Bwana ni mwema na wakati wote. Karibu tena mtazamaji wa JR Mtita TV katika kipindi chetu hiki cha Vijana na Injili. Mtangazaji na mwongozaji katika kipindi hiki naitwa Ayubu Manji. Kabla ya kuanza mada yetu kama ilivyo ada, na tuombe. Asante Mungu kwa masaa haya tena. Tunaenda kujifunza maneno yako matakatifu, tufundishe kwa Roho yako Mtakatifu katika Kristo Yesu, amina. Bwana ni mwema na wakati wote. Leo tena tumeendelea kutembelewa na vijana hawa kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Mtazamaji, wameendelea kuwa mbaraka kwako na mimi naamini pia hata kwangu hapa studio wameendelea kuwa mbaraka. Endelea kufuatana nao katika mada mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa kwao, na hatimaye mada hizi zimekuwa zikitusogeza karibu na Mwenyezi Mungu. Mungu azidi kukubariki sana mtazamaji, unapokuwa ukitoa muda wako kwa ajili ya kufuatilia vijana hawa wanapokuwa wakituelekeza katika mambo matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mada ya siku ya leo ina kichwa kinachosema fanya haya kwa washiriki au waumini wenzako. Fanya haya kwa washiriki au waumini wenzako. Fuatana nasi katika kipindi hiki cha Vijana na Injili uweze kufahamu ni mambo gani ambayo yanapaswa kufanya kwa waumini au washiriki wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupate mapumziko mafupi mtazamaji, kisha tutarejea tena katika kipindi chetu hiki cha Vijana na Injili. Barikiwa sana.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.
Waliotoka hivi punde mtazamaji wetu ndio wadhamini katika kipindi chetu hiki cha Vijana na Injili. Kama ilivyo kawaida, wanashughulika na muonekano wako wa nywele na kuweka mambo sawa katika swala zima la nywele. Waone hao watakuweka nywele zako kwa namna ambavyo unapenda. Wanapatikana pale Buguruni, Rozana, mkabara na kota za polisi, lakini pia kwa Ziziari mkabara na zahanati ya Mtoni, lakini pia pale Sudani ile njia ya kwenda Tandika. Na kwa upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Kibada pale, lakini wanapatikana Mikwambe Mariasi. Karibu upendeze pamoja na hao JR Mtita Unisex Saluni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema na wakati wote. Mtazamaji wetu mpendwa, tunaingia sasa katika mada yetu inayosema fanya haya kwa washiriki au waumini wenzako. Tunaingia sasa moja kwa moja katika mada yetu inayosema fanya haya kwa waumini au washiriki wenzako. Bwana ni mwema na wakati wote. Hivi unaposikia waumini au washiriki, ni watu wa namna gani hawa? Tunaelewa nini kuhusiana na waumini au washiriki? Karibu vijana, mzidi kutupatia mwangaza juu ya hili jambo, waumini au washiriki.
Waumini au washiriki ni watu waliokubali kujiunga na kanisa la Mungu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Mtazamaji, waumini au washiriki ni watu waliokubali kujiunga na kanisa la Mungu kama ambavyo tumetoka kupata majibu kutoka kwa vijana hawa. Endelea kufuatana pamoja nasi uweze kufahamu mambo ya kufanya kwa waumini au washiriki wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini washiriki wapya wanarudi nyuma kiroho? Kwa nini washiriki wapya wanarudi nyuma kiroho? Leo tutakuwa na mada hiyo hapo, lakini pia sio mada ndefu sana mtazamaji, tutaenda kuangazia hapo masuala ya namna hiyo. Kwa nini washiriki wapya wanarudi nyuma kiroho? Yaani wanapokuwa wameshaingia ndani ya kanisa, ni sababu zipi zinawafanya mpaka wanarudi nyuma kiroho? Ninaamini pia hata katika makanisa yenu kuna washiriki ambao huwa wanajiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato, si ndio vijana? Naamini pia kuna waumini baadhi huwa wanaliacha kanisa, lakini wengine wanarudi nyuma kiimani, si ndio vijana? Je, ni kwa sababu gani wanarudi nyuma kiimani? Tutaenda kupata majibu. Karibu vijana.
Upendo waliouona nje wakiingia ndani hawauoni. Makwazo, mfano mshiriki mgeni kukopwa pesa na kutokulipwa.
Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana ni mwema. Kama ambavyo amekwisha kueleza kijana huyu ya kwamba upendo waliouona nje hawauoni tena. Yaani kipindi ambapo kabla hawajaingia ndani ya kanisa walikuwa wanaoneshwa upendo fulani ambao kimsingi ni kwamba wangeendelea kuonesha huo upendo, lakini wanapoingia basi ndani ya kanisa upendo ule hawauoni tena. Lakini jambo jingine amesema makwazo. Ni kweli kabisa, makwazo. Wakati mwingine washiriki wapya wanakopwa fedha. Kumbe washiriki wapya wanapokopwa fedha wasiposhindwa kulipa, hayo ni makwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Washiriki wapya wanakopwa fedha na kushindwa kulipa. Kumbe hilo nalo ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya washiriki wapya wanarudi nyuma. Bwana ni mwema na wakati wote. Hivi ndivyo vijana wanapozidi kutupatia mwangaza juu ya washiriki wapya wanaorudi nyuma, sababu hizo zinazowafanya warudi nyuma. Je, kuna sababu nyingine tena ambayo mnaweza mkatupatia inayofanya washiriki wapya kurudi nyuma? Karibu.
Kuto kutembelewa wakati wa shida, anabezwa sana kwa muonekano wao waliokuja nayo, kuto kusogezwa zaidi na roho, kimfano katika mijadala ya kujifunza Biblia.
Bwana ni mwema na wakati wote. Amesema ya kwamba wanabezwa sana na muonekano wao wanaokuja nao. Ni kweli wakati mwingine mionekano yao huenda haikuwa vizuri sawasawa kule nje, basi wakati mwingine wanapokuja kwa Kristo wanahitaji kusafishwa. Sasa mtu anapokuwa anakuja na muonekano wake kule, huenda labda yeye alikuwa ni mtu fulani aliyekuwa akifanya shughuli fulani, sasa mionekano yake huenda haikuwa vizuri kwa kule kwa mataifa. Sasa anapokuja ndani ya kanisa, mionekano yao wengine wanaanza kumbezi, na wakati mwingine anashindwa kuvumilia na anaweza akatoka nje ya kanisa. Kumbe hatupaswi kuwabeza sana katika mionekano yao. Lakini amesema ya kwamba kutokushirikishwa zaidi katika mambo ya kiroho, hasa mijadala ya kujifunza Biblia. Wanaweza wasishirikishwe zaidi kwa sababu wanaona nao bado ni wachanga kiimani. Hiyo pia, mtazamaji, inaweza ikawa sababu ya washiriki wapya kurudi nyuma kiimani. Lakini amesema kutokutembelewa mara baada ya shida. Wakati mwingine watu wanashindwa kweli kutembelewa pindi wanapopata shida, hasa wale ambao uchumi wao si mzuri sana, wanashindwa kutembelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji, vijana hivyo ndivyo ambavyo wanaendelea kutupatia maarifa, lakini pia wanazidi kutuonesha ni jinsi gani watu au washiriki au waumini wanarudi nyuma kiimani. Wanarudi nyuma kiimani. Kumbuka mada inasema fanya haya kwa washiriki wenzako, na hapo tunaangazia mambo ambayo yanafanya washiriki au waumini wanarudi nyuma kiimani. Lakini pia kama na wewe unayo hapo mtazamaji huko, ninaamini utaendelea kuyafikiria zaidi na kuyabaini sawasawa. Bwana ni mwema hapa studio na wakati wote. Lakini pia na mimi na jambo jingine la kuendelea kuongeza hapo ambalo nimelikumbuka, sijui kama mtaniruhusu niendelee kuliweka. Asante sana. Mafundisho hafifu ya neno la Mungu. Mafundisho hafifu ya neno la Mungu. Unajua mtazamaji, wakati mwingine mafundisho yanapokuwa hafifu ya neno la Mungu, hasa swala zima la unabii, wakati mwingine wanaweza wakarudi nyuma kiimani. Tunatambua ya kwamba unabii unaweza ukawa ni mgumu. Kwa hiyo utakapofundishwa kwa uhafifu inaweza ikawa pia sababu ya kuweza kurudi nyuma kiimani au kiroho. Kukatishwa tamaa na kuvunjwa moyo wanapojitolea kufanya kazi ya Mungu. Wengine wanajitoa kikamilifu wanapotoka huko nje na kuingia ndani ya kanisa katika kufanya kazi ya Mungu. Watu wengine wanawabeza sana kwamba wamekuja kuharibia mambo fulani, kumbe sivyo. Na mara baada ya kuona vitu kama hivyo, basi wanarudi nyuma kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema na wakati wote. Wafanye nini hawa washiriki? Tufanye nini ili washiriki wazidi kudumu kanisani? Karibuni.
Kuanzisha programu za vitabu vya roho ya unabii, mfano Pendo Lisilo Kifani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema. Ni nini kifanyike ili waweze kudumu kanisani? Lakini kabla hatujaangazia tena hapo, hebu tuone sababu nyingine inayowafanya waweze kurudi nyuma kiroho. Wanatumia makosa yao ya nyuma kama fimbo ya kuweza kuwaadhibu. Kumbe hiyo nayo inaweza ikawa sababu ya kuwafanya Waumini wapya waweze kurudi nyuma kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumeangazia kwamba ni nini sasa kifanyike ili waweze kubaki kanisani, kuweza kufundisha baadhi ya masomo mbalimbali, lakini pia na vitabu vya sauti, vitabu vya sauti ya unabii au roho ya unabii. Mfano akasema pendo lisilo kifani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nyingine ya kuwafanya wabaki kanisani ni sababu gani hiyo? Karibu.
Kutembelewa mara kwa mara na kutiwa moyo, kuto kusema mionekano yao, kwani bado ni wachanga kiimani. Tunatakiwa kuwafundisha kwa upendo.
Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Sababu mojawapo pia ya kuwafanya wadumu kanisani ni kutembelewa mara kwa mara. Yaani utakapokuwa ukimtembelea mshiriki mwenzako mara kwa mara na muumini mwenzako mara kwa mara ambaye amekwisha kuingia kanisani, utamfanya azidi kudumu ndani ya kanisa. Lakini pia kutokusemwa mionekano yao waliokuja nao, kwani bado ni wachanga kiimani, tunapaswa kuwaelimisha kwa upendo na Mungu atukuzwe kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema mtazamaji. Lakini pia hapa studio, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini mtazamaji sasa umepata mwangaza ni nini ufanye kwa waumini au washiriki wenzako. Mambo ambayo yanawafanya natoka ndani ya kanisa, lakini mambo ambayo yanawafanya sasa waweze kudumu ndani ya kanisa. Je, kuna mambo mengine? Karibuni sana mtupatie mwangaza.
Kuendeleza upendo waliouona nje kabla ya kuingia kwenye imani. Madarasa ya furaha na ubatizo yaimarishwe vema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji, ninakushukuru sana, naamini ya kwamba unaendelea kupata mwangaza ni nini kifanyike ili washiriki wabaki kanisani. Na vijana hawa wamezidi tena kutupatia mwangaza nini kifanyike ili washiriki hawa wazidi kudumu kanisani. Tupate tena mambo mengine kadhaa, na mara baada ya hapo ninaamini tukawa tunaelekea kabisa ukingoni mwa kipindi chetu hiki katika siku ya leo. Karibu sana.
Kuanzisha programu za kufundisha vitabu vya roho ya unabii, mfano Pendo Lisilo Kifani.
Mtazamaji, Bwana ni mwema, barikiwa sana katika majibu hayo kutoka kwa vijana ambavyo wanazidi kutupatia mwangaza ni nini kifanyike ili washiriki wadumu kanisani. Basi tupate jibu jingine, ni nini kifanyike washiriki hawa wabaki kanisani. Karibu sana kijana.
Kutoyatumia makosa yao ya nyuma waliokwisha yaungama na kuyatubia kama fimbo ya kuadhibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokuyatumia makosa yao ya nyuma kama fimbo ya kuadhibu. Je, tunaweza tukapata sababu ya mwisho kabisa ambayo itawafanya hawa wazidi kudumu kanisani? Karibu sana kijana.
Kulipa madeni kwa mshiriki mpya uliyemkopa.
Bwana ni wema na wakati wote. Kumlipa madeni kwa mshiriki mpya uliyemkopa. Ninaamini mtazamaji sasa umepata mwangaza kabisa katika kipindi chetu hiki ambacho tulikuwa tunaangazia nini kifanyike ili washiriki waweze kudumu kanisani. Mada kuu ilikuwa ikisema fanya haya kwa washiriki au waumini wenzako. Mtazamaji, tumeweza kuangazia sababu ambazo zinawafanya washiriki waweze kurudi nyuma kiroho, lakini pia tumeweza kuangazia mambo ambayo yatawafanya waweze kudumu ndani ya kanisa. Basi ukiyazingatia hayo kama muumini na mshiriki mkongwe ndani ya kanisa au unayeingia pia, basi ninaamini washiriki watazidi kukaa ndani ya kanisa lako na wataendelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji wetu, hapa ndipo tumefikia tamati katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Hebu kijana mmoja atukabidhi kwa Mungu na aweze kuwaombea watazamaji hawa. Mungu azidi kuwaongoza na azidi kuwabariki kuyatenda yale ambayo tumejifunza katika kipindi cha leo. Karibu sana.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, tukushukuru sana tumemaliza kipindi chetu. Baba, bariki wanaoangalia hiki kipindi. Baba nasi katika jina la Mtakatifu, amina.
Mtazamaji, ulikuwa nami Ayubu Manji, mwongozaji na mtangazaji katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Karibu vijana kwa utambulisho wa majina yenu, watazamaji pia waweze kuwafahamu, nikianzia na mkono wangu wa kuume. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Jina Mtita.
Kwa majina naitwa Paulo William Mtita.
Kwa majina naitwa Joseph Mtita.
Shukrani sana wadhamini wetu JR Mtita Unisex. Mungu azidi kuwabariki sana kwa namna ambavyo mmeendelea kuwa wadhamini wetu katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mtazamaji, sasa Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Anapendezwa sana tunapokuwa tukiishi kwa upendo wa kweli na wa dhati pamoja na wenzetu. Alitupenda yeye hata akamtoa mwanae pekee akafa kwa ajili yetu. Yohana 3 na ule mstari wa 16. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Mathayo 22 na ule mstari wa 37 hadi 39. Mtazamaji, usiache kuungana nasi katika kipindi kijacho. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mungu akubariki sana. Kwa heri, barikiwa sana mtazamaji.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.